Kuishi kwao ni mateso, na kila wakati unapopata pesa kwa mikono yako ina disappear na inakuwa pesa ya machungu ambayo imeingia kwa mikono yako.
Eyei itwaan ne. Eyei itwaan ne eriamuni ngaropiyae.
Wewe unatumika sana, hata watu wanakujua wewe ni mtu wa kazi, lakini most of the time hata pesa yenyewe ukifanyia kazi kufika kwa mikono yako inakuwa shida.
Tongop ngaropiyae nguna.
Mungu ananionyesha background ya maisha yako, mtu mkubwa ambaye anaenda kumuinua kuanzia leo mpaka watu watashangaa.
Amen. Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, uko tayari kumtumikia Mungu?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Na hii vita imeanza kitambo, na hii vita inasukumwa na marafiki wa karibu. Baada ya mimi kukuombea, kuna marafiki watawachana na wewe. Usianze kuwabembeleza, kuwa tayari kuanza kumtumikia Mungu, maana anaenda kukuinua.
Amen. Amen.
Inua juu mikono yako. Dada yangu, naona mtu ambaye amechoka na maisha. Ndoa yako iko wapi? Ndoa yako iko wapi?
Nalekile.
Ndoa, napatia hii microphone, wanasemanga ati tunapanga. Mimi simjui. Ndoa yako iko wapi?
Ndoa yangu imeharibika.
Ndoa ya kwanza iliharibika. Ingine imeharibika.
Imeharibika.
Ingine Hakuna.
Hakuna.
Hii yenye unataka kuingia iko wapi? Maana naona kuna mtu anakuja then anakaribia kufika karibu ya maisha yako, anaondoka. Nanielewa? Na huyu mtu muko kwa department moja na yeye. Unanisikiliza? Na kile ambacho kinatenganisha wewe na ndoa, sometime unasahaungu. Wakati unaingia kwa ndoa, marafiki wa pombe wanasukumwa wengi kwa maisha yako. Natumianga pombe? Natumianga pombe. Hiyo sio kupenda kwako. Kuna mara mingi umesema mimi nataka kuacha. Si kila wakati unasema unataka kuacha, lakini wakati una decide kuacha, ndio wale marafiki wenye wanataka kukupea hata bure wanajileta kwa maisha yako. Dada yangu, nahisi mtu ambaye Mungu anaenda kubadilisha maisha. Umekuwa ukilia, unajaribu kuelezea watu shida yako, hawakuelewi. Unajaribu kumkimbilia Mungu, ukijaribu kusonga hata kwa kanisa, watu wanakutenga, wanaona mtu mwenye hafai. Ninahisi kuambia Mungu aliyenitoa kwa ujinga apanguze machozi yako na akuheshimishe katikati ya hiyo familia. Inua juu mikono yako, naona mbingu ya Mungu imefinga. Rasa tatu.